Mambo vipi mwanamichezo, karibu. Hii hapa ni Winner Media. Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo saa 24. Hayo uko poa, uko fresh. E bana, nimekusogezea kikosi cha Tanzania leo kitachoenda kumenyana dhidi ya Namibia. Hapa nazungumzia CHAN 2021 kule nchini Cameroon. Sasa kuelekea mchezo huo wa leo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa shirikisho la soka hapa nchini, hapa nazungumzia TFF, ambaye yupo na kikosi cha Stars huko nchini Cameroon, amesema kuhusu hali ya kikosi, ndipo ameweka wazi kuwa wachezaji wenye majeruhi, hapa nazungumzia John Bocco na Ibrahim Ame, wameanza mazoezi na watasubiri ripoti ya mwisho ya madaktari kabla ya mchezo ili kujua nafasi yao kwenye mchezo dhidi ya Namibia. Sasa kuna hatihati kati ya watatu, hapa nazungumzia John Bocco, Erasto Nyoni na Ibrahim Ame leo kukosa mchezo wa Namibia, lakini mpaka baadaye tutaweza kupata matokeo mazuri ama taarifa nzuri kutoka kwa madaktari kama watakuwepo kwenye kikosi hicho, kwa sababu wako chini ya uangalizi. Sasa tuelekee kwenye kikosi cha leo ambapo gorini atakuwepo Aishi Manula. Unafahamu kwamba amekuwa na ubora mzuri sana, japokuwa amekuwa akionyesha madhaifu kidogo, lakini mwalimu leo ataweza kumwamini kwa sababu ana uzoefu na mechi hizi. Shomari Kapombe akiongeza safu ya mabeki, hapa kuna Edward Manyama, kuna Baraka Mwamnyeto na Carlos Plotus akiongoza safu ya mabeki. Huku kuna viungo yupo Baraka Majogoro, japo mechi iliyopita akuonesha kiwango kizuri kutokana na experience labda ya mara ya kwanza kuingia kwenye mashindano haya, labda ikawa inaleta kitete. Sasa Yusuf Muhilo pia yupo, kuna Faisal Toto alionyesha kiwango kizuri sana kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wakivuruga sana mipango ya Zambia na alikuwa akifika pasi zake zikifika sana kwenye upande wa mashambulizi. Huku kuna kwenye upande wa ushambuliaji yupo Ditram Nchimbi, ataanza leo kwenye hichi kikosi baada ya kikosi kilichopita kuanzia sabu, lakini kwa hichi kikosi ataanza kwenye kikosi cha kwanza. Yupo Kaseke baada ya mechi iliyopita kuonesha kiwango kizuri, mwalimu leo atamwamini na kuweza kuanza kikosi cha kwanza, ambapo kikosi cha kwanza mechi iliyopita dhidi ya Zambia alianza Kikoti, lakini leo anaanza Kaseke. Huku mfungaji tunayemtegemea atakuwepo Ayub Yanga kutoka Azam, akiweza kushika nafasi ya John Bocco endapo majibu ya daktari yatakapoonyesha kwamba leo John Bocco hawezi kucheza mechi hii. Lakini kuelekea kwenye hiyo mechi, tuende upande wa sabu ambapo sabu atakuwepo Ndemla, lakini waweza kumuongeza John Bocco kama inaweza ikatokea majibu yakawa mazuri, tutegemee kumuona pia. Na Ame ameongezwa kwenye hicho kikosi ambacho leo kitaenda kumenyana dhidi ya Namibia akiwa upande wa sabu. Lakini pia yupo Juma Kaseja, kuna Daniel Mgole, Israel Mwenda, yupo Samueli Onditi, Saidi Hamisi, Adamu Adamu na Rajabu Osman na Faridi Musa wakiwa kwenye wachezaji wa akiba ili kuwezesha taifa la Tanzania kuweza kung'ara kwenye michezo huu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Stars, tuweze kushinda mchezo huu wa leo. Hii hapa ni Winner Media, endelea kusubscribe kama bado, bonyeza neno jekundu, weka komenti yako, unakionaje kikosi cha mwalimu Etienne Ndayiragije? Kitafuzu kweli? Tutatoboa?